Jana tarehe 23 ya mwezi wa 9 ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Zari The Bosslady. Hakuwa na maneno mengi sana zaidi tu ya kuweka picha hizi mbili. Ya kwanza hii hapa katika posti hii akaandika, "It's a whole new chapter for me and God is going to do great things in or with my life. Happy birthday to me," na kuwa mtagi ujamaa ambaye ndo ametengeneza gauni lake ama hili gauni alilolivaa, na anazungumzia tu kwamba ni ukurasa mpya, Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa katika maisha yake. Na vile vile kwenye picha nyingine hii hapa, maposti nyingine ya pili, ameweka picha mbili. Ya kwanza ni hii hapa na hii hapa ya pili, akiandika Her Majesty na kuweka emoji ya crown dripping in glory, kunyosha mikono forever. Sasa miongoni mwa watu waliompongeza ni mwanaye Lil Q is Bae, au jina lake jingine kama anavyofahamika anaitwa Queens. Ameweka picha hii ya mama yake na kuandika, "Today is a special day, it's mom's birthday. Happy birthday mom, Zari the Bosslady. You are more than a mother. You are the greatest woman I know. I'm so lucky to have a mother like you. You are my best friend, my dad, my rock, the best mom, best person I know, my role model, a genius, a superwoman, a five-star chef, and the most gorgeous person I know. How do you do it all?" Amemsifia kweli mama yake hapa akisema ni siku special hiyo jana kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa mama yake, na kwamba zaidi ya mama ni mwanamke bora kabisa ambaye anamfahamu. Ana bahati kuwa na mama kama yeye, kwamba yeye ni rafiki yake wa dhati, baba yake, mwamba wake, mama bora, mtu bora ambaye anamfahamu, role model wake, mtu mwenye miakili yake, superwoman, na vile vile mpishi wa 5 star. Kingine ni mtu mzuri zaidi ambaye anamfahamu, na kumuuliza unawezaje kuyafanya yote haya, na Zari the Bosslady akawa amemjibu tu kwa emoji. Miongoni mwa watu ambao wameupenda sana ujumbe wa Lil Q's Bae ni Lulu, ambaye jana vile vile alitumia Insta story kushare huo ujumbe wa Lil Q na kuandika tu, siku moja mwanangu ataniambia maneno kama haya, wallahi nitalia na kugaragara kama nina mapepo. Akaweka emoji ya kulia na kucheka pamoja na that na upendo vile vile. So hiki ni kitu ambacho Lulu amekuwa inspired na Lil Q is Bae. Speaking of sherehe yake sasa, hizi hapa ni baadhi ya video ambazo ameziweka kupitia Insta story ambazo ningependa nikuwekee pia uzione jinsi ambavyo alisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Happy birthday Zari the Bosslady.
Soko kwa speech yaffe go best friend.
Thank you.
Leero speech ajala leero speech ya luzungu, please. Ya luzungu. Otubuulire mu luzungu.
My wife, my beautiful friend, my amazing friend. Where's everyone in the kitchen? I get money. Shampoo, darling, it's how classy people get wasted. Cheers.
Omeza abayaaye.
I love you.
Open, open, open. Oh my God.
Y'all ready to
Hey, what's happening? Happy birthday to you.
And you said if you don't like it.
I personally, she's always been there for me. Whether it's celebration living, whether it's sad moments, Zari is there for me.
We cry together, we laugh together, we do it all together, yeah.
We cry together, we laugh together, a lot together. So we're here today, guys.
Thanks.
On behalf, you must talk as our husband.
Ashu,
Guys, I'm having a great time.
being that you can't say anything now, your husband will talk on his behalf.
Looking gorgeous.
Say something so sweet about Zari.
Super fabulous.
Zari, are you listening?
Yes, darling. I'm listening, darling.
You look so young.
Thank you, honey.
What?
Hashtag. Reminder, hashtag.
And that was the beginning of a sisterhood. That was the beginning of a friendship.
Yes.
You know, I must tell you, ladies and gentlemen, that these women carried me through the darkest hours of my life. The boss lady, the birthday girl, you were there. We were talking, having all these meaningful conversations.
Conversation. Yes.
Zodwa, you were there. In fact, I was meant to stay in Zimbabwe for 3 days.